Sije mkasema katuharamishia hiyo, hata hiyo Idi yenyewe hatuna haraha nayo. Nimekuharamishia, jihalalishie. Tunatafuta usalama. Ikiwa kama watafatana na wazee wao tutaweza. Nani sasa hivi anachukua watoto wake akienda nao? Wa kike, wari, nani? Mtoto gani atakayekubali kufatana na mama yake? Mtoto gani atakaye tena hiyo na mama yake? Basi mimi pia siwaamini uzuri. Na ndivyo ilivyo sasa. Awepo na baba, anaweza akachukuliwa mtu na mama yake, wakati wa kwenye kigari. Mama akawa asijisahau. Akajisahau kabisa kama yeye ndo mlezi, ndo kaenda pale, akajisahau kabisa. Lazima apatikane arrijalu qawamuna ala nisa, pale pale inaposema Qur'an. Kwa hiyo mama, mtoto wote, baba pale ndo anakwenda. Na zamani ndo tulivyokuwa tukipelekwa sie baadhi yetu na wazee wetu, tuliwahi hiyo. Baba anatuchukua sote na mama, tunakwenda zetu, nafika pahala tunanunuliwa hichi, baba yupo anaangalia. Akiona mwari hamuoni tu anageuka. Yuko wapi yule? Ndio. Yuko wapi yule? Asije akachukuliwa na sharobaro. Nyie dada yenu yuko wapi? Au ndugu yenu yuko wapi? Yuko pale. Haya, kamwiteni pesa. Wewe unatoka hapa bila amri vipi? Huu ndio uongozi. Kwa hiyo tusihimizane tuidi sijui nini, tuhimizane watoto kama kusimamiwa, kupelekwa maeneo wapelekwe na wazee wao, wakiwa na wazee wao wenyewe wako makini, ndipo atapojua time ya kurudi nao, au hata kama kaka atakuwa makini vile vile. Lakini leo nasema saa 6 hii hajaja Hadija mpaka saa hizi, sijui kakumbana na nini, na hana kawaida hiyo. Ndio ushasema hana kawaida hiyo, kakutana na kiumbe huyo, harudi naye huyo leo. Na mnaza mara unaweza kuja kuona wale wadogo wadogo wanarushwa, utafikiri visamaki vidogo vidogo vile. Unakuta mlangoni pale, Juma ushaingia, dada yako yuko wapi? Sijui. Anasema hajui, wakati kumbe yeye kaletwa pale sharobaro kwa jana Vespa, akamwachia pale, anafata mzigo mpaka siku 3 mtoto mwari hujamuona. Sasa uchunga. Kwa kumalizia, kulukum rai wa kulukum mas'ula an raiyati, kila mmoja ni mchunga na ataulizwa kwa kile ambacho alichokichunga. Mpaka nafsi yako utaulizwa umeichunga vipi wewe na mimi.